Nianze kwa kuwapongeza sana viongozi wetu ambao wameapa siku ya leo, wakiwepo wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia Waziri Bashungwa kwa ajili ya michezo, habari imeondoka, kwa ajili ya michezo, utamaduni na sanaa, lakini pia na naibu mawaziri wawili. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, sisi kama bunge tunakushukuru sana kwa sababu sasa tumepata hawa viongozi ambao umetupa, ambao tunaenda kufanya kazi nao bungeni. Lakini kwa upande wetu sisi kama wawakilishi wa wananchi wa nchi hii tunakushukuru pia kwa kukamilisha safu ya uongozi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, jambo moja tu ambalo ningependa kulizungumza Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mazuri yote ambayo wewe unayafanya na serikali yako katika nchi yetu, mambo ya maendeleo. Sitarejea hayo kwa sababu pengine wengi tunayafahamu, lakini kwa uchache sisi kama wawakilishi wa wananchi tunakushukuru sana, na ni dhahiri kwamba kazi nyingi ambazo unazifanya katika nchi hii zinatupa fursa sisi kama wabunge ya kusema mambo mazuri ambayo unayafanya Mheshimiwa Rais katika sekta mbalimbali. Na kwa muktadha huo, kwa sababu wananchi wa nchi hii wanayaona yale ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya katika eneo la afya, eneo la elimu, eneo la miundombinu na mambo mengine yote. Bila shaka viongozi hawa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi walio hapa leo watakuwa nao pengine na mipango, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Spika nitakushauri jambo moja. Wakati mwingine unapofika uchaguzi ndipo ambapo mambo mengi hufanyika wakati huo yanayohusu uchaguzi, ikiwa ni pamoja na yale yanayotuhusu sisi wabunge kama wawakilishi wa wananchi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi pengine tungeenda hatua nyingi zaidi mbele, ama niseme hatua mbele. Kwa maana ipi? Kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi hii, ni dhahiri uchaguzi ujao utakuwa wa tofauti sana. Sasa tume ikiwa imekaa imetulia inasubiri kufanya kazi wakati wa uchaguzi, sisi kama wanasiasa huwa wakati mwingine tunapata changamoto, kwa sababu mtu anapokuja kulalamika kwamba pengine matokeo yako namna fulani, bila kuangalia kwamba wananchi wameangalia kazi ambazo zimefanywa, wameielewa ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekelezwa kwa asilimia ngapi, wanayaona kwa macho yao. Na kwa hivyo yale malalamiko yanayokuja baadaye ya kuonesha kwamba tume ambayo leo hapa wajumbe wake nilikuwa nasikiliza kiapo kwamba watafanya hivyo bila upendeleo, huba na mambo kama hayo, hayo yote yatafutwa na takwimu. Kwa hivyo ni vizuri tume ikawa inajiridhisha kwa sehemu yake, na leo msajili wa vyama vya siasa pia yuko hapa, ili tuwe na ujasiri wa kusema kuhusu matokeo yale ambayo mnayatangaza tume, basi tutaweza kuyaoanisha vizuri na kazi zinazokuwa zimefanywa na chama ambacho kimeiweka serikali madarakani. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa ya kuzungumza na umma huu. Naamini ushauri huu uliotolewa kwa Mheshimiwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wataweza kufanyia kazi ili sisi wanasiasa yale tunayoyasema yasifike mahali ambapo watu wanaposema siasa tunazungumza mambo ya uongo, basi wajue ni ya kweli. Tunaposema Mheshimiwa Rais amefanya 1, 2, 3, yako wazi, yanaonekana, wananchi wanayaona. Kwa hiyo watakapopiga kura kuwe hakuna malalamiko kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi matokeo inayoyatangaza yana uhalisia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ninakushukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza mbele yako.